My people, Kimani Ichungwa ameshughulikiwa leo vizuri Nyandarua vile inafaa. Arudishe meno ndani sasa. Kimani Ichungwa, you are losing it. It started from Al Jazeera. Sasa saizi tunajua utapunguza mdomo na utapunguza kelele. Listen to the people of Nyandarua chanting at him.
Kimani aende! Kimani aende! Kimani aende! Aende, aende, aende! Kimani aende!
Tell me, tell me. Ichungwa. Anyway, aluta, aluta. Sisi tuko ni macho tu.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Yangu Mheshimiwa Kimani Ichungwa, leader wa majority katika bunge la kitaifa.
Rais, Mheshimiwa Rais, mimi akaita mwira horai niĩ ndigambaga. Hawa watu wa Kwale, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro ipewe hawa vijana wa affordable housing. Rĩu mũnene, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũteragwo na ũrĩa twauga gũkũ Karau na Nyandarua.
Niliwaambia aje watu wangu wa Ruto must go. Si nilishinda nikiwaambia hawa watu wasikutishe na picha. Ground ilienda kitambo. Eh? Huo ni Kimani Ichungwa. Anaambiwa hapo Ol Kalou uongei. Kwanza watu wa Nyandarua County, asanteni, asanteni. Na kama ulikuwa kwa hiyo rally, mi naanza kukuombea leo, lazima uende mbinguni. Watu wa Nyandarua, Mungu aendelee kuwabariki. Mungu aendelee kuwabariki na poleni sana, hatukuwa tunajua hivyo ndio mnakuanga. Kuanzia leo heshima iko juu. Sasa hivi ukipatana na mtu wa Nyandarua unamtolea kofia. Umeona Kimani Ichungwa? Hata Faith women rep huko pia hata yeye hajaongea. Amesema wataki kusikiza Kimani Ichungwa na Faith. Na Riggy G alikuwa amewaon nyinyi. Akasema kusikiza uongo ni 5K. Na kama mmepea watu 2K, kama Ruto amepeana 2K, hao watu wengine hawezi ongea. Ni Ruto peke yake aongee, alafu aende. Na hivyo ndio Riggy G alisema. Watu wa Kiambu na watu wa Nyeri. Next, kama Ruto afikishi 5K, wakina Ichungwa wasiongee. Sawa? Na Ichungwa, si tulikuambia siku ya maandamano ulituchekelea sana ukisema aje ati hawa ni watu gani wanaandamana wakikula KFC na chupa ya maji. Ukadanganya president ukamwambia impeach Rigathi after one week watu wa Mount Kenya watakuwa wamesahau. Hawa watu wamesahau kweli? Hawa watu unaona wamesahau. Na unasema tu huwezi pigiwa kelele. Mbona umeharakisha kuongea? So watu wa KBB, hivyo ndio ground iko. Si mlikuwa mnatutisha jana na juzi na mapicha na wamama wakiimbaimba. Wamama wa Laikipia. Watu wa Nyandarua wameonyesha ground is very slippery for Kasongo. Umeona? Ichungwa, wewe ndio unadanganyaga Ruto, unamwambia wewe ndio kingpin sasa. Jione. Anyway, Ruto na watu wa KBB watu hawataki. 2027 Ruto must go. Na ni kama ground inasema si ati Ruto must go peke yake, ni Ruto must go na hawa wakora wake wote kuanzia kwa Kimani Ichungwa. Sasa sijui hata Kiambu itakuwa aje. Anyway, watu wa Kiambu na watu wa Nyeri, next ni nyinyi, tunawangoja. Msituangushe. Muona vile Nyandarua wameanza? Muendelee na huo mtindo.
Oi, Kimani Ichungwa. Ati Kimani Ichungwa anataka kuaddress watu wa Nyandarua by force. Hata kumaliza sekunde 10. Yaani ilibidi mikutano zingine zenye president alienda huko Nyandarua wakaficha Kimani Ichungwa, hakuonekana mahali popote. Lakini makosa after kuficha Kimani Ichungwa kufika pale engineer Next target, women rep Faith Gitau. Mwangi Kiunjuri fire. Bana, kama umekuwa tu MP Mount Kenya na umekuwa ukitukana Rigathi Gachagua, leo umeona dust. Unajua watu wajakuwa wakistudy hizi politics za Mount Kenya sana. Ukiangalia kama Laikipia, Mwangi Kiunjuri na women rep huko Jane Kagiri walikuwa heckled. The rest of the MPs, watu wa Laikipia hatakuwa na shida nao hata kidogo. Ukienda ni Nyeri, only Mathira MP was heckled plus the Kieni MP. Wawili tu. Wengine watu huko hawana shida nao sana. Ikafika Nyandarua, Faith Gitau peke yake. Imagine, Ruto alienda Olkarau, Kiaraho hata hakuwa heckled. Ruto akafika pale Kinangop, kwenye Thuku hakuwa heckled. Ukiangalia hiyo trend inaendelea tu sana. All the leaders wamekuwa wakiongea kwa mkutano ya William Samoei Ruto. Anybody mwenye amai tukana Rigathi Gachagua hajakuwa spared, hajakuwa spared. Wajua MPs wengine walivote impeachment ya Gachagua akavote yes, lakini hawatukanangi Gachagua, hata wana shughuli, wako biashara zao. Lakini anybody mwenye amekuwa akitukana Gachagua kama Kimani Ichung'wa, Mwangi Kiunjuri, Faith Gitau na Jane Kagiri, Kale kajamaa ka Mathira sitakaji kataja jina hapo ni ka useless. MP wa Kieni pia useless, another useless, useless being. Wanaonyeshwa dust. Huko Meru hata MP wa Meru wananga shida na Gachagua. Unaona, isipokuwa kale Muruithania sijui na toko Ruto hakufika ajali akakaja nika AOB kwa serikali ya William Samoei Ruto. Lakini Nyandarua mumeona, huko Nyandarua wasikizagi mtu mwingine. Huko wanasikizanga tu watu wawili. Samidoh wao na John Methu. The rest ni irrelevant. Wasikize Samidoh akiwaimbia, Samidoh akiwaambia Rigathi wa Gachagua ni mũndũrũme. Alafu wasikize John Methu akiwaambia William Ruto alikuja akatudanganya hapa, akasema barabara hii itajengwa, akajenga ile damu ya pesa itajengwa na hajafanya. Watu wa Nyandarua, salute. Kesho tunaingia Embu, headquarters ya Mount Kenya. Tunaingia Embu kesho, headquarters ya Mount Kenya. Huko ni HQ. Nasikia Ruto huko amefunga stage yenye ilifunguliwa 2015. Ameifunga ifungue kesho. Lakini Faith Gitau hapa anaanza kuforce ati kuongea. Ai, Kimani Ichung'wa alifichwa. Aliongea tu mkutano. Mwangi Kiunjuri aliruka tu kwa gari hivi kusema watu wa Nyandarua mlieka. Akarudishwa chini. Sekunde hadi kufika 5. Rudi ndani ya gari. Napenda hiyo ground, napenda hiyo nguvu.